Unasema mimi hata nimechoka. Sasa Mungu ukitaka uondoe, uondoe. Kama hutaki. Mungu siku zote tu yeye anataka kuondoa matatizo yako. Yaani jibu la Mungu siku zote ni yes. Anataka akusaidie wewe. Wewe ndio unafika mahali anyway, ndio sababu wakati changamoto ni nyingi, epuka maneno unayoyazungumza. Chunga sana maneno utakayozungumza. Hujawahi ona mtu akiwa na hasira anaropoka, alafu akishatulia anacheka.
Naanza kurudi kwa line.
Alafu kwani wakati mtu huwa anaanza kurudi kwenye line, maanake ameanza kutafsiri mambo, yameanza rohoni, kumeanza kufanya kazi. Lakini alipokuwa kwenye nia, we hata huwezi mwambia chochote.
Ongea kama
Hata kama mlikuwa mnaongea atasimama. Taki mchezo, taki. Kuna mtu anaweza niambia chochote? Kuna, nimekataa. Lakini mpe sasa, wewe umeelewa. Ukishaona hivyo huyo mtu aje afanye nini? Atulie. Wacha tu atulie. Akishatulia aanze kukula ndani, hata ukimuuliza ujue ulisema hivi. Kwa nini mtu huwa anakosea alafu anasema samahani, nilizungumza kwa kupitilisia kidogo? Ameweka nia yake mbele. Anatafsiri mambo kutokea kwenye nia, naye ni muamini. So ukiri wetu wa kila siku tunahitaji kukiri kwamba uzima wa Mungu ambao ni wa milele unakaa wapi? Unakaa ndani yetu. Huo ndio unakuwa ukiri wetu. Huo ndio ujasiri wako wa kuanzia katika roho. Hapo ndio mahali pa kuanzia. Unapopata chochote, changamoto yoyote, yani hata kama utasikia kwamba unataka kukasirika, cool down first. Wacha mambo yakae kwenye, yapeleke katika roho na uanze kukula. Ndio sababu ukianza kukula utaanza utaona tu roho inakupeleka kwenye neno, unaanza kuangalia neno, watu waliofanyiwa hivi waliact vipi, kwa nini mimi ninataka kuact hivi, oh sijui nini hivyo hivyo. Hata kama ni jambo ambalo lina uchungu sana, wewe utalichukulia kimya. Ndio unaona watu wengi hutulia. Ndio sababu wachungaji wengi, nitumie wengi si wachache, nitumie wengi maana ni prophecy, watu wao wengi wakati mwingi huwa wapokei mambo kwa hasira. Wachungaji wengi wanasikia mengi, lakini si unajua wachungaji husikia vitu nyingi sana. Tunaweza kuwa mfano tunaongea na ndugu Joshua na ndugu Mati sana sana mfano, lakini utasikia mmoja anakuambia wakati tumekuwa na ndugu Boni alisema wewe ulisema hivi kwangu. Sasa unasikia na hati ama yani nitumia yani sasa tunaongeanga nao sana sana. Au unasikia mmoja anakuambia basi unajua nini nani wewe nimemwangalia na maneno sana. Yaani ameniambia wewe ulisema hivi kwangu. Ai, unakaa chini unasema we. Sasa ukiwa mtu wa kureact, ukichukua kwenye nia, hapo kuna miemuko. Yaani ile hasira utakuwa nayo. Utasema huyo jamaa acha. Nitabadilisha maombi kwake. So wachungaji wengi, ndio sababu mimi kuna kitu nimejifunza. Unaweza kama kuna mtu alikuwa si mchungaji, alikuwa anaropoka, lakini wakati ukamkuta ni mchungaji, utaona aliacha kuropoka.
Lazima Mungu akushughulikie kwanza before akufikishe hapo.
Ya, unashughulikiwa kabisa.
Juu anajua akikuweka hapo kama uko na hizo hasira zako, si watu wote watatoroka.
Watatoroka. Utafukuza kila mtu.
Shika mtu tai.
Sijui kama hii chawai, sijui kama mchungaji ameshaipikana na muumini kanisani kweli, sijaisikia.
Wako.
Wako?
Si ati
Eh?
Eh.
Wanabishana tai.
Wengi.
Sasa wewe imagine wewe unaongea na mchungaji alafu akurushie mikono ata amekasirika. Sasa huyo mtu anaweza, wewe unaweza muona aje?
True.
Rarua pastor.
True.
Hata nimeona video ingine imeenea sana kwa mitandao. Ngaja sijui kama ni mapasta, lakini wametumia tu jina wainjilisti.
Wawili. Sasa walikutana wakalimana wakapigana.
We.
Kila mtu alikuwa na mic yake na kasipika huku kidogo. Wakisongea wanatembea kwa barabara. Sasa walikutana, walilimana, walitwangana. Sasa hiyo video kuna venye imeenea tu. Yaani ukitafuta unaweza ipata.
Imagine.
Hata wadini wanapigania huko kwa dini.
Yeah. Ukishajua hivyo unajua ni nini kiko juu. Wameinua nafsi ndio number 1 inafanya kazi. Yaani mtu anaongea vitu vya ajabu. So hebu sikia. Ndani yako kuna kitu, ndani yako kuna suluhisho. Suluhisho haliko nje, liko ndani yako. Mfano, wacha nipeane kwa mfano kidogo. Huyu ndugu wanaongea na huyu na huyu, watatu hao. Kuna mambo yametokea kidogo, wanaulizana. Alafu sasa wacha niseme muhusika ni huyu kabisa. Alafu asimame akasirike, aseme ujinga huu kabisa, hata msiniambie chochote. Wacha hiyo, wacha nitumie bibi na bwana. Bibi na bwana wanaongeleshwa, alafu wacha tuseme mmoja akuwe juu zaidi. Asema hataki chochote. Suluhisho kwani liko kwa watu ama liko ndani yake? Yeye ndiye anasuluhisha. Kwa sababu amechukua mambo kwenye nia yake. Sasa hata yule ambaye amesimama kama mshauri hamuoni tena, anamdhalalisha. Lakini akakaa chini akatulia, anasema ninafanya nini hiki? Kusema tu kweli. Ndio sababu akichukua mambo katika roho, maana suluhisho liko katika roho. Roho Mtakatifu hayuko nje, yuko ndani yako. Analeta suluhisho katika roho. Na roho inajua, roho ina hekima, roho itahandle katika hekima. Mama anasema hivi, kuna mambo mengi ya katika maisha yetu tunapitia. Usichukulie mambo kwenye nafsi yako, weka mambo katika roho. Wewe unasemaje? Acha tu Mungu atusaidie. Hapa ni Mungu tu ataingilia kati. Ataingilia kati ama Mungu kwani yuko nje? Aingilia kati, yuko nje? Yuko ndani. Ni wewe cool down.
Na pia umepewa free will kuchoose.
Na umepewa free will.
Sasa Mungu ataingilia aje?
Yeah, very good. Free will yenyewe tulisema iko wapi? Kwenye nafsi. So wewe unasemaje Mungu aingilie na wewe mwenyewe umeinua nafsi ukamwambia roho kaa huku nyuma.
Umeshaamua.
Mungu hawezi. Tulisema wakati wote roho umeifanya kuwa namba 2, iwezi kaingilia katika maamuzi yako. Hawezi akakuongoza mpaka wakati wewe utadiscover. So unapoona mtu anakuwa mgonjwa, maanake wengi wanakuwa wamefunja mtiririko huo. Mwamini anapokuwa ameungua ama kila changamoto, changamoto zinapokuja katika maisha yetu, tunakuwa tunakosa huo utaratibu ndani yetu. Maana unajua kuna mtu anaweza pitia changamoto, lakini hata akiwaelezea hutasikia analalamika. Anamwambia tu kuna changamoto siko hivi na najua kwamba tutashinda. Lakini unasikiaje? Wewe si kama mtu ameshaikuja kwako anakuletea changamoto alafu anateta. Sasa basi hata mimi nimechoka, hata sijui nifanye nini. Ai.
Aliniambia hata mwingine aliniambia hata kuomba siku hizi siombi. Nimechoka.
Kama alikuwa anaombea mume wake ama mke wake, anasemaje? Hata habatiliki, sasa hata niliachana na yeye.
Ndio hiyo kabisa.
Roho anataka kuachana na yeye kweli? Ukitangulisha nia utachoka, lakini roho ikiwa number 1 hakuna namna utasema nimechoka. So tunaona kwamba hata liwe gari la moshi, iwe ndege, for example, mawasiliano yetu yanatoka wapi? Rohoni. Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu. Sasa ikiwa Roho Mtakatifu yuko kwenye roho na umweke namba 1, yeye ndiye atakayefanya nini? Peana mwongozo. Ndege hizi aeroplane sasa zinapanda juu. Unajua driver ananga kasi kubwa. Unajua hivyo?
Driver huwa hakui na kasi kubwa. Kasi kubwa iko chini.
Controller,
Wale wana control hiyo ndege wako chini. Ndio unasikianga ndege ikipotea utasikia kwamba ilipotea kutoka masaa fulani. So wanaangalia kwa wanapoangalia kwa system haionekani kabisa. Inakuwa imepotea na utasikia imeanguka kweli. So mawasiliano yetu katika roho yakipotea, yani wakati umepangua huo mtiririko ukaweka nafsi kawa ya kwanza, maana mawasiliano inapotea, una lose control. Unaweza fanya vitu vya ajabu. Sikia mtu anasema yani nikija kanisani ndio nini ifanyike? Mimi ni kanisa mwenyewe, naweza kaa na niombe. Huyu mtu si normal. Si kawaida. Haleluya. So unapokosa mwelekeo ni kwa sababu mawasiliano yamekosekana. Na mawasiliano yakikosekana lazima utafunja vitu. Utaleta uharibifu. Vile vile unapokaa katika huo utaratibu, so mwelekeo unatoka pale na utakuta kila kitu kinaandaliwa sawa sawa. So mahusiano katikati ya roho, nafsi na mwili lazima yawe katika mtiririko wake. Wakati wowote Mungu anapokuwa anataka kufanya jambo, huanzia ndani. Ndio maana tunaomba. Wakati wote Mungu anapotaka kufanya jambo huanzia wapi? Ndani. Ndio sababu tunafanyaje? Tunaomba. Utendaji wako unatakiwa kutoka ndani hadi nje. Utendaji wako unafaa utokee wapi? Ndani hata nje. Yaani itokee mpaka nje. Huanzia ndani katika roho. So mwamini hajapungukiwa na chochote, ana kila kitu ndani yake. Anzia ndani, matokeo yataonekana nje. Mungu huanzia rohoni na wewe unamalizia katika mwili. Mungu anaanzia kazi yake katika roho, alafu anaiweka katika roho, inatupa kwenye nafsi. Alafu nafsi wewe ndio utaamua kama unataka yaonekane ama yasionekane. For example, yule kiwete, aje niseme yule kiwete alisimamishwa yule kwa mlango mzuri pale. Yeye ameombewa uponyaji, alafu hataki kusimama, lakini amepona. Unajua alikuwa, kwani Paulo akimsimamisha alikuwa amepona tayari, lakini yeye hasimami. Sasa wewe unaweza amua kudhihirisha uponyaji. Unaweza ukapokea uponyaji ukae katika roho ama udhihirisha katika mwili. Wewe ndio utaamua. Mungu yeye anatendea, anaanza katika roho. Yakija kwenye nafsi, ndio unasikia mtu mwingine anasema Yesu amenifanyia kitu fulani, sio niseme ama nisiseme. Sasa usiposema tutajua? Hatutajua. Ehe.
I think ni sawa pia na yale mambo ya roho, mfano vipawa na karama zote ziko ndani.
Ya, siko ndani.
Kwa hiyo wewe ndio unaamua kama utaidhihirisha ama utaidhihirisha.
Ya,
Pia asili, mfano haki, haki tunayo tayari.
tunayo tayari.
Kwa hiyo wewe ndio unaamua kama utaidhihirisha ama hautaidhihirisha.
Ya. Ya.
Haya, tuko full.
Ya, tuko loaded. Yaani wewe una utajiri wote wa Mungu ndani yako. Wewe ndio mwamuzi wa kuamua kama utaudhihirisha ama utakapa. Watu wananena, yaani unasikia mtu anasemaje? Anaona wivu kwa sababu wengine wananena katika lugha. Kwani yeye hana? Maana kilicho ndani yangu ndio kiko ndani ya mwingine, ndio kiko ndani ya mwingine. Kama kuna fundisho liliwekwa kwa ajili ya mambo ya kutuongoza kunena kwa lugha. Mungu hawezi fanya mdomo wako hivi. Wewe ndio utatamka maneno. Hata kama utarudia tu neno moja. Hilo hilo wewe fanya hilo hilo. Lakini wewe unasemaje? Nangojea Mungu azungumze ndani yangu. Hadi sasa Mungu atazungumza kutokea humu ndani hizo lugha. Na kwa nini kama ni Mungu anazungumza, wewe unafaa ufanyeje? Alafu ndio sababu unaona hata unabii unaweza tolewa, lakini maneno yanakuanga ni ya wanadamu. Unabii ukitolewa unaweza kuta Mungu amezungumza jambo fulani, lakini sasa huyu mtu ndiye atuelezee, si atatuelezea tu kwa maneno tutakayomsikia.
Asipoeleza kwa maneno tutakayomsikia tutamjuaje? Kwa sababu mtu anaweza nena kwenye lugha na anapeana ujumbe. Huo ujumbe kama hakuna mtafsiri wa hiyo lugha, unakuwa sasa tuupati ujumbe wenyewe. Sasa lazima yaje katika lugha ambazo tutaelewa. Haleluya. So Mungu huanzia katika roho. So wokovu wetu ulianzia wapi? Katika roho. Alafu amekwambia work out your salvation, work out your salvation. Sasa kufanyia wokovu kazi ni kazi ya nani? Ya Mungu tena. Hiyo ni yako sasa. Wokovu tayari Mungu amefanya, ameanza katika roho. Sasa wewe ufanyie wokovu kazi. Dhihirisha wokovu wako. Dhihirisha ulichokipokea. Na muamini yote anahitaji awe aenda afundishe watu. Kama umepokea ufundishe watu. Ili swala la kusema bana wachungaji tu ndio wanakuanga wamepewa hii kazi ya kupeleka injili. Nani kasema? Kama una Yesu ndani yako, toka uenda uhubiri.
Hiyo achia wenyewe.
Achia wenyewe.
Hao 12 hawakuwa wachungaji, walikuwa wanafunzi wa Yesu.
Eh. Hawako wachungaji. Ya. Na sisi hapa tuko wanafunzi. Sasa kuna majukumu ya kufanya. Twende tuwafanye mataifa yote, mataifa yote. Sasa sisi wale kusema kwamba hii ni kazi ya mwinjilisti na nani? Mtume, sijui na pastor, sijui na mwalimu. Hii kazi toka enda hubiri watu wapokee uzima wa Yesu ndani yao. Haleluya. So kazi ya kukua katika wokovu ama kukua katika neema si kazi ya Mungu. Yeye ameshafanya. Ni bidii yako kutaka kujua Mungu alifanya nini. Niliuliza kitu, mtu anasema hivi. Nisema kitu kwa mtu anasema mimi nimehesabiwa haki. Alafu unauliza swali, maana yake nini? Unajua wakati mwingine tunapuuzanga vitu. Mimi sijawahi sikia mtu anakuja ananiuliza pastor, nini maana ya kuhesabiwa haki? Hata kama utauliza hapo unaweza fuata mchungaji tu pole pole. Hebu nimekuja unipe tarasa kidogo kuhusu maana mimi nasema nimehesabiwa haki na maandiko inasema maana yake nini? Ama unafikiria kuna fundisho kama hilo? Fundisho la kuhesabiwa haki liko kabisa. Watu waelewe walihesabiwa haki kivipi? What happened? Na kuhesabiwa haki ni maana yake nini? Haleluya. Tumsifu Yesu. Lakini unakuta tuko tu. Nimehesabiwa, nimesamehewa dhambi. Vipi? Unahitaji ufike mahali unaweza elezea mtu nimehesabiwa dhambi kwa njia, yani nimehesabiwa haki ama nimesamehewa dhambi zangu milele ama nimeondolewa dhambi kwa ABCD. Kwani wakati unaenda kuhubiria asiyeamini unafaa umfundishe nini? Haya ndio mambo unahitaji umfundishe, namna watu wanahesabiwa haki, namna vile watu wanavyosamehewa na kuondolewa dhambi zao. Yesu alifanya nini? Ndio waone huo upendo wa Mungu ndani yao ukidhihirika, ama upendo huo waamini, ili upendo wapokee pendo la Kristo ndani yao. Ni kama tu vile ambavyo nasikia kwamba oh, kila mtu ambaye amemwamini Yesu anafaa apende. Lakini usipofundishwa kuhusu pendo la Kristo ukajua pendo yeye yani usipojua yeye anakupenda vipi, wewe sipenda pia, kwa sababu utalimit pia, utapenda watu kulingana na vile ambavyo unajipenda. Na ukipenda watu vile unavyojipenda utakuwa umekosa. Yaani utakuwa haufikii malengo ya pendo la Kristo ndani yako. Kwa sababu Yesu akawa kabisa specific kwamba mpendane kama mimi ninavyowapenda. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Nikimaliza tu ni kwamba tutaendelea tena wakati mwingine. Kuna kitu Matthew alisema asubuhi kuhusu Nini kuhusu waamini? Si ilikuwa nini kuhusu waamini? Inapotea. Nilikuwa nataka kusema hivi kutokana na hiyo pia kwamba kuongezea kwamba ukiangalia maombi mengi ya nyaraka ama maombi ya mitume, watu wanaoombewa kwa sehemu kubwa ni waamini wenzako. Nimekumbuka. Unakuta wewe ukiniambia kwamba unaenda kutoa misaada kwa street, mhubiri wanasema anatoa misaada kwa street, wewe si tofauti na yule asiyeamini, maana asiyeamini huwa anafanya zaidi hata kukuliko. Si kama umeshaiona? Yaani wahubiri wanaona kwanza wakati wa corona kwamba wanataka waonekane kwamba wanatoa misaada kwa watu kwa barabara sijui nini. Hiyo haina sifa. Na wewe si ukasema sasa hiyo ndio sifa. Wako kabisa wanafanya kukuliko. Alafu cha ajabu, aliye wa mwili mmoja na wewe analala njaa. Lakini umeenda kujionyesha nje unatoa misaada kwa wasioamini. So wasioamini wanatoa zaidi ya kukuliko.
Alafu hatujaagizwa tupeleke chakula au misaada ya chakula kwa wasioamini.
Yeah. Hakuna mahali tunaakiswa hivi.
Kile ambacho tumeagizwa ni kwamba tuwapelekee injili ya kile ambacho Yesu amefanya ili wapate kuokolewa.
Yeah.
Kwa hiyo tukisema hivi hatusemi usisaidie yule ambaye haamini, lakini cha msingi kabisa ni kwamba hata kabla hujampea kile chakula, ikiwezekana mfundishe habari njema ya Kristo kwanza, alafu ukimpea chakula itakuwa sawa.
Yeah.
Maana haikai poa, maana kanisani kuna mtu anahitaji msaada, umeenda barabarani. Alafu yani kile ambacho ungesaidia mtu wa karibu na kile ambacho ungesaidia mtu wa nje umemix. Sasa heri upelekee yule mtu injili, na ikiwa ako na shida ya chakula msaidie pia, lakini lengo lako kuu sio chakula, ni injili.
Hata wakati wa mitume vyakula vilitolewa, lakini lengo la Paulo walipokuwa na kisa watu kutoa, walikuwa kutoa kwa ajili ya wakati kulikuwa na Yerusalemu na mambo ya dhiki na nini, kulikuwekwa na wale ambao walikuwa hawajiwezi. Yaani kulipokuwa na haya mateso, na kuna wakati kulikuwa na njaa pia. Kipindi cha wanafunzi kuna wakati kuna nabii mmoja alitabiri hiyo maneno, kukawa na njaa.
Alafu ukisoma vizuri hawakusaidia Yerusalemu yote, kusaidia kanisa.
Kanisa walitoa kwa ajili ya kanisa. For example, wacha niseme hivi, umeona mhubiri wako yuko kwenye runinga town, ndio huyo amejikakamua na kupeana unga, kupeana sukari, alafu wewe mwenyewe unalala njaa, nyumba hujalipa miezi kadhaa. Hebu nikuulize, ni nini utasoma ndani yako? So kila ambacho atakuwa anafanya ni kujidisplay, kujionyesha.
Na ndio siku ingine nikapita mahali mtumishi anaomba anasema, Mungu leta watu ambao watanunua ploti, watu watakuwa tujenge kanisa. Na watu walikuwa ndani. Sasa nikajiuliza, na hao wenye wako ndani watajichukua aje? Wao hawezi make kununua ploti.
Ya kama alete sasa hao wengine hawana kazi.
Unajua nilikaa chini nikasema, kwani hao wenye wako ndani hawezi make?
True. Yeah.
Juu yeye anasema Mungu leta watu,
Malizia hapo nini, unaweza malizia hapo ehe.
leta watu watakaonunua ploti tujenge kanisa.
So tuseme unaona hata maombi kulingana na vile mitume wana.